Thank you ya Che Malone imekuja ikiwa ni saa chache baada ya Simba kumtangaza mchezaji mpya ambao wamemsajili kutoka Mamelodi Sundowns, Nasir Khalfan. Tunaweza tukaamini kwamba huyu ni replacement sahihi kwa Che Malone.
Kwa ukiwasikiliza watu wa karibu na watu wanaofuatilia mpira wa South Africa sana, hakuna ambaye anasema kwamba huyo mchezaji ni mbaya. Wanamzungumzia kwa sifa nyingi nzuri. Ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja, ni commanding hewani, anaweza kuzuia chini, anaweza akiwa na mpira mguuni comfortably, anaweza kunyoosha pasi vizuri. Tatizo lake ni hilo moja ambalo hata Edo ametoka kusema kwamba nimeliandika, na ndio wasiwasi wangu, record ya injury yake. Unajua siku hizi timu zikiwa zinafanya usajili kuna vitu vingi wanavyovizingatia. Ukiangalia record ya injury yake kwa misimu mitatu mfululizo, hakuna msimu ambao alimaliza bila injury. Na katika hicho kipindi amemiss takriban game 28 katika misimu mitatu kutokana na majeraha. Sasa game 28 ukifanya mlinganyo na kwenye msimu wetu huku, hizo games zinakaribia kuwa msimu mzima wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tena kwenye kipindi cha misimu mitatu tu. Na hata ukiangalia season iliyopita mkopo wake ambao alienda Israel, kule alicheza mechi 4 peke yake. Kwa hiyo unaweza kumuona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa active lakini hakutumika sana hapa karibuni. Na umri wake bahati mbaya pia miaka 29. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye ni kijana. Kwa hiyo ninachokiona hapa, inawezekana Simba ni kama wameamua kucheza kamari kwamba tunajua ni mchezaji mzuri, lakini kuna record ya injury yake hii hapa, lakini sisi hatutaiangalia. Tunachokiangalia ni ubora wa mchezaji. Akija hizi injury labda zikimpitia pembeni atafanya vizuri. Ikitokea injury watajua wao wenyewe jinsi ambavyo watakabiliana na hiyo situation. Lakini kwangu mimi hakuna mchezaji mzuri ambaye anaambatana na majeraha. Yaani majeraha ni adui wa mwanamichezo siku zote. Yaani ukishakuwa na majeraha, ukishakuwa hupatikani, hakuna namna ambavyo unaweza kuisaidia timu yako. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini hitilafu yake pekee ni hayo rekodi yake ya majeraha.
Sports Arena.